Wase Alberto hapa Maisha States. Friday mazee tumemaliza job sasa ni kama saa ngapi sasa hata sijui. Kama 3 hivi, 2:30, 2:53. Mara mara job. Looking forward to weekend. Niingie home mazee, truck moja nataka kama ifanyiwe oil change hivi. So naikimbia nipeleke huko hivyo fanya oil change. Sijui kama nishai drive hiyo truck na nyinyi before. Tutaona tu vile tutaenda, labda ndawapigia ka video pia hiyo truck. Alafu peleke oil change, alafu nini nyingine. Hata sijui nini inaendelea, nimesahau wazee. Brain freeze. Weekend inakaa bana, saa zingine mazee job. Tumekuwa nje for a while, tumedo job Thursday, Friday na hii truck at least. Sasa ingia traffic ya Friday bana, kila mtu ako na shughuli. Hii weekend itakuwa warm kidogo, ile njeve imeisha kidogo, tuko na kama one week ya warm weather, alafu ita disappear tena. Ndalaje mazee wasee mazee, niko trucking hapa bana. Leo ni video ya trucking pia. Nimekuwa na video mob sana kuliko hizi za nini, hizi za trucking zimekuwa mob sana. Sasa sijui tutaduaje. Ndio hivyo bana. Nashukuru kesho naishia airport asubuhi na mapema. Labda ndawa bring along, tutaona. Siwezi do vitu mob kwa airport. Labda ndapeleka hiyo trip hiyo ama nirudi naye home kitu kaa hiyo. Check. Mother in law kama na kama hivi lala usiku alafu anaishia Tennessee. Anaishia kwa brother in law mwingine anaishi Tennessee huko. So mazee ndio hivyo bana. Friday so got very excited. Wiki inaisha at least. Ya kutulia tulia kidogo bana. Catch up usingizi, catch up na vitu zingine, ma paperwork, manini. Ndio hivyo basi. Hata sijui activity gani iko this weekend. Naweza wapeleka. But Sunday tuta fly drone kwa sababu weather nasikia iko poa. Sunday itakuwa poa kabisa. Itakuwa 10 degrees. Tuna celebrate 10 degrees. Leo sijui ni nini leo. Ndio hii traffic ya Friday by the way inakuwaga hivi. Nashika kiasi. Nimebadilisha microphone, mwacha nitumie hizi marod bana, nimezitupa ni aje. Sijazitumia kama sijui 6 months. Acha nianze kuzi incorporate mazee ikuwe poa. Hizi rod ni poa but si mbaya sana, ni vile zina work poa bila ile wire ile. Kitambo nilikuwa na fix wire alafu inakuwa ina lose hiyo quality. Ni poa kutumia tu burungo vile inakaa hivi. Na mbili. Moja ndio hii hapa, hata sitaki kuigusa na record sasa hii. Kuna ile dual. Hata hizi naweza geana bado. Ndio zimeanza kuwa outdated. Niki upgrade. Hii 10K, 10K ni camera, hata mjui 20K itakuwa nini? Tutaona jo, tutaona. Wase sijatumia lunch mazee na watumia. Wale wengine wamekaa baadaye, ndawaona baadaye pia. Instructions za hiyo lunch ilikuwa unatuma namba yako ya M-Pesa, Instagram, Maisha States Instagram kwa inbox. Place ingine yote hata sijui ni nini hiyo, mimi hata sijui. Ilikuwa Instagram bana. Ilikuwa 2 weeks ago bana. Nyinyi wasee ni aje pia nyinyi. Eh, I'm gonna pay attention. Mwaga na hope at least vitu muongea wasee wa pay attention kwa sababu kitu moja ile imekatia wasee kuto make do hapa States mara mob. Ni ile unaambia msee kitu anakusikiza, anakusikiza, alafu anaingia procrastination. Oh, na do next week, na do next year, na do sijui 10 years from before you know it hiyo goal yake imekuwa past tense. Unaona sasa? Kuna video fulani kuna do kitambo kidogo ya ile book ile, inaitwaje hiyo book hiyo? From Trashman to Cashman. Aliongea story very clearly. Sasemaje book ikasemaje story? If you want to do something, you think about it. Then what do you do? Once you think about it, you talk about it. Alafu when you talk about it, what's the next thing? Take action. The most important part ni ku take action. Oh, hii hoteli nakumbuka hii hapa, ile hoteli ya Kasho. Hata sijui kama nisha post hiyo video ya Kasho, nimesahau hiyo story, hiyo video bana. Bana, kumbuka leo. Eh, mazee na video more backlog. Ah, sijai post hiyo video. Ah, naipost wase. Naifanyia job weekend. Hii ni video rahisi. So mazee, if you kama tuseme utakuja States, goal yako ni kucome States. You're thinking about it. That's a good thing because you're thinking about it. Inakubother, unaangalia vile mimi na driving around naambia, that's why mimi by the way I'm playing a mind tricks with you. Na try kuwa entice mkuje hapa. Hiyo ndio idea by the way. Naambia how good this place is. But then ni kweli hii place ni poa. Mimi sikudanganyi. Besides your cold weather na nini, do uko nayo, Yani mabest uta struggle, but you'll figure it out. Do what, okay, kama wewe ni msee, mimi najua itakuinua. Unajua, kumbuka, si ati kama hata kama unapenda kukaa Kenya si mbaya sana. Kama unakaa Kenya ni sawa. Wakuja States, chapa miaka yako 5, save do, invest, rudi mtaani, kula happy, kula jasho yako, kula mali yako. Unaelewa hiyo? Sababu kuna history ya credit hii itakusaidia kubuild wealth. Hiyo ndio muhimu, by the way. Kubuild wealth. Hiyo ndio muhimu. Hakuna kitu si important kama hiyo. Kama unajua mahali umetoka, mimi kama mimi sasa ningepenyaje kwa hii maisha bana? Ningepenyaje? Tangu lini nikaona milioni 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 Kenya shillings? Tangu lini? 1 million Kenya shillings ni how much? 10,000. Sijui, niko nayo kwa account. Hiyo si big deal. Nimesurpass hiyo milioni ya Kenya. My next goal ni milioni ya States. Hata hiyo siko mbali sana. Niko karibu. Na admit, tangu lini niko na vitu kaa hizo? Kama ningeishi Kenya maisha yangu yote, ningewahi fikia hiyo story kweli? Hata sijui ningedo nini nikifikia hiyo story. Maybe ni do online job. Kuna mahustle mob, lakini hii ni ile tu you think about something you want to do. Then you talk about the thing you want to do. Then the last thing, you take action. Why is that so important? Iko hiyo book hiyo From Trashman to Cashman. Kuna msee amesuggest niwabuy hiyo book niwapatie kama gift ya 10K subs. Na do hivyo, by the way. Nimetaka kubuy hizo book kadhaa kama 10 hivi nitumie, sawa. Naweza ongeza hiyo book pia ndani. Juu kubuy kwa hiyo msee ni hard juu hawezi kuallow buy book kama 10. Hata yani ako very specific. Hizo book ziko in very high demand, by the way. Very high demand. Kama sijabuy hiyo hard copy, mimi nilibuy ile ya soft copy Amazon. Ka $9. Sijui $9 ni how much Kenya? Hiyo nimebuy. Iko iPad yangu. Umeona? Terms zake mazee, book hard copy ni ngumu ku come about. Kama naweza niuzie box mzima, naweza buy box mzima nitumie wasee. Msome. Shida ni wasee wako na procrastinate, hawaamini. Sasa yaani mtu akupatia hiyo perspective. Kama sasa nina kamera ngapi? Niko na kamera tatu zile main. Tatu, sawa? Okay. Niko na A74 mbili. Niko na FX3 moja. Hizo kamera ni how much? Fikiria tu US, piga hesabu yako ni how much hizo kamera? Kwa retail hapa hivi US dollars, A74 ni kama 2500, 2500. Lazima ulipe tax 2900. 29 times 2 ni how much? Karibu 6000. Aya, FX3 ni how much? 3800, 3900, 3899. Ongeza tax 42. So ukiongeza 6 6000 na 42 ni how much? Hiyo ni 10,000. Hizo ni kamera ngapi? Tatu, 10,000. Sawa, kamera ngapi? Tatu. Bodi mbili, FX3 moja. Sijabuy lens bado, hiyo ni kamera tu. Hiyo ni how much hiyo? 10,000. 10,000 ni how much Kenya shillings? 1 million. So kamera yangu alone ni 1 million. Angalia perspective. Of course value ya shilling ime lose over time, inflation, but angalia, yani kamera zangu alone ni 1M. Sikia story sasa. So nani atabuy camera ya 1M kama amake hiyo do? Angalia perspective. Kuna soga na doubt story nikiwaambia. Na hata buy kamera ya 1 million, sawa? Hata vile Ibrahim sema kamera yangu ni shamba ya Kamulu. Sasa na hata buy kamera ya 1 million na haizi afford 1 million. Who would do that? Niambie. Naona. Sababu inagona hiyo territory. Why do I have an A74? Because I can afford it. Ni hivyo tu. Drone ni how much? Ngiri moja. So sometimes I get paid. Kama kuna gig na come next week ya boy wangu. Naona nampiga picha, ameni juu ni boy wangu, namfanyia deal. Si do mob juu I'm happy for him, hata for him invite na feel pretty sababu ni kaa family, huyu msee ni kaa family. Anda mring kwa nini kwa channel siku moja ni vile ako ready sahi. Wana hiyo story unaambia wasee mazee hawaamini story. So what am I supposed to do? Nimeongea mpaka sauti imeisha. Labda just ongea hizi story siku mob. Siku moja nafikiri nichoke nayo. Kama nimechukua simu ndio wasee ni rich. Sababu mazee hakuna gift poa kama ku advise msee kitu atoka kwa umaskini. Unaelewa? There's nothing as good as that. Si lazima unilipe, utakutumia do gift sawa.
Gift yangu yoga ni buy lens. Mimi ni mtu wa makamera, mimi napenda makamera. Ni buy lens. Na nashukuru. Umeona sasa? But mazee ukiambia msee kitu akusikize, afanye biashara make do, afukuze umaskini. Hiyo ndio reward. Hakuna kitu kingine important kama hiyo. That's the best reward you can ever give somebody. Umtoe kwa umaskini, haki ya nani? Hata sijui nikwambie nini. So ndio hivyo bana, mimi kwani niliambiwa na nani mimi? Hakuna mtu ameniambia. Niko na do business mazee, business imenilemea ni aje. Mpaka nashindwa sijui ni quit. Sasa jiuliza ni quit. Excuse me. Nikiquit naenda wapi? Why would I quit? Na truck haina payment, nimeilipia na do business kila siku. Hii ndio tunalipwa per hour ni mob sana, hakuna job inalipa hivyo. Mimi sina experience. Yaani kila siku ulipwa, why do I advocate for trucking? Trucking ile jaro you control your life. Utakam hivi on the job, ukiingia state uchape one year, upate DL, upate apartment uanze maisha. The following year uingie trucking, upate license. Ukienda route ya over the road, utadrive ya 2-3 years before ganji ingie. Hiyo ni you're better off kwenda chuo. If you're gonna come here and be a driver, mimi nimechange mind sahi. You're better off going to a degree. So before utoboe driver ni 3-4 years. The best thing you want to do after you get license hivi, 3 months experience ama 1 year experience. The second year, buy truck yako. Hustle na truck yako. Sababu you'll make more money the third year than ule msee ameenda college. But kama unakaa kuwe dereva mtu for 3-4 years, mse wangu, you're better off going for a degree. Hiyo ni mimi nasema hivyo. Sababu hii kubuy truck yako is a very scary thought. Kama hii truck naendesha sasa hii ni 110,000. 110,000. Niliweka 10,000 down payment. Juu ni business loan. Unaona? That's what the, kwa nini 10,000 down? Ilifaa niwapatie kama 20,000 down. Lakini juu niko na mimi, I'm in business, I can prove that I make money, niko na bank statement. That's why the bank is willing to work with me. Why? Because I make the money. Business yangu ni cash flow business. That makes sense? Kama uko na cash flow business, the bank is willing to work with you. Sasa niangalie timing bana, nisiongee alafu nisahau. Unaona hiyo story sasa? That's why the more you're in business, the more bank inakutrust. Unaona wase? Hii ndio idea sasa, ideology behind hizi vitu zote. When you build relationship na bank, wanakusaidia sana sana sana, by the way. Unaona? Hiyo ndio muhimu hivyo. So nikaweka 10,000 down, nikapewa truck. Ndio hii hapa hivi. Payment yake ni how much? Kama ngiri 2 per month. Do I care that is ngiri 2? I don't care. Kwa nini? Sababu kama silipi hiyo ngiri 2 payment ya hii truck, I'm going to be paying taxes anyway. Unaona? It's either you're paying taxes or you don't have a payment, you're paying the mechanic and Uncle Sam. It's either you're making a truck payment or you're paying taxes and Uncle Sam. Either way, to make payments. You gotta spend money.
You're coming over there. I thought the road went straight in.
You gotta spend money to make money. Unaona hiyo sasa? You gotta spend money to make money. That's what it is. Hawezi fake hiyo story. Mimi naambia mazee, itakuwa labda kitu nasema ni unreal. Why is it unreal? Because you've never done it before. True. Mimi nikikam States, by the way, for the first time, that's the first time I actually flew. Nipanda ndege for the first time. My first time panda ndege ilikuwa kutoka Nairobi kukam nini mpaka Amsterdam. Ilikuwa ni yangu first Amsterdam. Amsterdam to Minneapolis, St. Paul International Airport. Ilikuwa first time panda ndege. Did I ever think I'm gonna fly ndege before? No, all my life. Never. So mbona unafikiria about vitu hujai do? Ni kama uko na, if you don't have the prior experience, what makes you think that you won't do it in the future? It's possible. Anything is possible. Actually, the things you're going to do in life, as long as you live, zitakuwa bigger than you ever dreamt of in your life. Mwana hiyo story? Kasa mimi ndakuaje na kamera ya $1 million? 1 million Kenya shillings. Wasikia story? Yaani kamera zangu ni 1 million Kenya shillings. Tangu lini? Ingekuwa Kenya ningekuwa milionea kweli? Hata Mbuyu alikaa huko hivi Mbuyu. Mbuyu pia ni milionea. Kasa wajui, for reference sake, unajua Mbuyu yuko how old? Mbuyu yangu yuko 74 years old. Mimi niko 45. So angalia hiyo difference. Mbuyu yuko 74, niko 45. Mother yuko kama 69 ama 68 hivi, kitu kaa hiyo. Birthday zao zina come next month, kitu kaa hiyo. Mbuyu ni milionea.
Mother ni millionaire. Bro si zote ni millionaire. Sasa did I ever think about that before? No. Sema ati, oh, nyinyi mna bahati Albert. Bahati gani ya bana? Ah, bana. Bahati gani ya green card? Kwani nilipata green card gani bahati? Si nilifill documents katu nyinyi nikafill, nikatuma. Ika come through. That's all I did. Nilifill documents, then it came through. Hakuna bahati hapo. I took action. Hakuna bahati bana. Of course iko bahati, kuna some extent ya bahati, but bahati inakupata kama uko njiani. Umeona, you're marching on. Inakam kama una marching on. Mimi nilifile paperwork, nikatuma. Nakumbuka hiyo story hata by the way. Hata kulikuwa na bonga ule as Jennifer kusema kulikuwa na manzi yangu fulani mtaani. Nikamwambia ajaze hiyo form na mimi. Hakuwa interested. Hata juzi nikamwambia ajazia ingine ya 2025. Not interested still. Hajai change perspective. Okay, na understand kuna madem labda our value hiyo story ya kuwa na do, maybe wanaona wako comfortable. But mse, when you make money, if you've never made money before, ukimake do. Nakumbuka Mungai Eve na Trevor wakiongea hiyo story, wakuwa interviewed na African Traveler. Niko na follow African Traveler sana by the way. Hiyo story ya drone hiyo. Akanisema hata siku hizi bado mumfollow. Nibila make video kama last time, labda kuna watoi sijui. Ni kama kuna more responsibility ama ame change content, nita catch up na yeye baadaye. Ali-interview Mungai Eve. Mungai Eve alisema very simple, akasema it's so good to make money. It's so good to make money. It's a good thing. Kwa nini? Vitu mob zinakuwa na access. You have access to things. Not only the things that you need, even the things that you want, kuna access. Kwa hiyo story, hii ni kumake do. Na si ati nobody's, there's enough money in the world to make every single human being on earth rich. Kumbuka hivyo. Never forget that. There's enough money in the world to make each and every one of you rich. Understand hivyo. There's enough money. The only problem ni ile only 1% take action. 4% procrastinate. Wanatosheka. I mean, it's not like procrastinate. 4% take action, but they get comfortable along the way. 95% procrastinate. So why is that? That's why kuna msee fulani hapa hivi aitwa Elon Musk. How much is he worth? Sijui ni $180 billion. Billion dollars. Piga hesabu ya Kenya shillings uniambie. Hata in his lifetime, hata imaliza hiyo do, atakufa wache hiyo do ikiendelea. You need about 900 years kumaliza hiyo do. Now the fact that he's in business already, meaning hata akikaa 900 years, labda atakuwa 900 times richer. Naelewa hiyo story? Hiyo nataka kuambia wasee sahi mazee. Kuwa keen mazee, kuwa keen. There's enough money in this world to make everybody rich, but nobody will give it to you. You have to set yourself up in a position to receive the blessing. Ama kula hiyo piece of pie. Kama kuna piece of pie mbele yako, lazima uchukue fork na spoon, uikaribie, uikule pia wewe, your share. Usema tunangojea msee akulete, and there's nobody iko pale hivi na kungojea. Kuna blank check. Go cash it in the bank. Naongea na uchungu leo kwa sababu ya hizi vitu zime happen mazee. Kuna watu wana doubt hii story ati oh, unajua. Ah, hapana mazee. Mimi naambia ukweli bana. Sasa nadanganyaje sasa wasee? Nikisema nina phone mbili ndio hizi. Ndio hizi phone mbili. Nadanganya hizi ni phone bonoko. Why would I have two phones? Why? Why would I have two phones? Kama siwezi afford, naringia nani kwani? Who am I trying to impress? Well, think about it. Why would I have two phones? Niko na four phones. Hata wife yule ulifanyia mchezo siku hizi. You have how many phones do you have? Niko na simu zote. Mpaka anatumia group message kwa simu zangu zote. Sasa niko nazo. Sasa yako nayo hata anisumbue. Let me niko na the phone. Umeona? Hii ni ya kampuni. Anapigiwa simu. Hii ni ya kampuni hii. Unaona hii? Ya kampuni. Haya. Hii ni ya kubid my jobs. Sawa, bidding. Sawa, dedicated. Mnajua hii? Ili kwa mtoi ni Maisha State saa hii. Alafu ya mwisho ni gani? Ile inapigiwa simu saa hii. Hii ni personal number. Umeona? At the same time saa hii ni business, but I'm moving things away from business. So itakuwa personal exclusive. Nikipigiwa simu na hii najua ni watoi, wife, mother, mbuyu, kitu kaa hiyo. Umeona sasa?
So danganyi bana, naambia ukweli bana. Me, why would I be lying to you? Naambia vitu za ukweli. That's why siwezi misbeat. Kama naongea kitu, unajua it takes energy to lie about something. It takes energy to lie. If you need to lie, it takes a whole lot of energy to lie than telling the truth. Unaona? Sasa angalia kamera kama ime overheat. Si sana, nilichange settings saa hii. Niliweka 24 frames per second. Hakuna haja ya 60 frames per second. Situmii anyway. Isi overwork, so zina work at the same time. Umeona sasa wase? Understand this story bana. Mimi naambia ukweli bana. Why would I lie? Why would I lie to you? What does it cost me? Kwani nakamkuflexia wase ati mimi nina do kuwaliko? Msee mgani ana do msee wa Eastleigh bana? Si mnajua what does it mean kuishi Eastleigh? Kama ningeishi Lavi ingekuwa story nyingine. Mngejua Kileleshwa, mngejua mimi ni msee wa Kileleshwa. Ningekuwa wifikad wikujad. How you guys doing today? Whatever whatever. Hivi leo ngara nimesahau. Mimi nilikuwa Milimani Primary School, niliongea hiyo kizungu pia. Hiyo ya kujad fikad. Niliongea hiyo kizungu. Lakini kagundua hiyo kizungu haini help sana kubuild nini yangu kama nini. Muongea proper English. Proper English. Kama sasa ni text, ukiona, ukini text saa hii WhatsApp kwa hiyo namba hiyo 612-600-1343, ukini text, I rarely use short format. Maybe emoji. Sawa, maybe hiyo tu. But short format, very rare. Why is it so rare? Sababu must strive kujua, ongea Kingoso, ongea English. Do not waste your time kuongea Sheng. Bora kuongea Sheng kwani how is Sheng useful to your wife, to your life? Poa, kama mko na vijana mna hang out sawa, mko gomba juu ya gomba, ongea Sheng ndio. Lakini kumbuka the decision you make today, what you speak is from the abundance of your mind. Kama mind yako iko right, au utasema vitu sensible. That makes sense? Ongea English. Hata kama uko na accent, watakuelewa. Wazungu sema we understand you. Actually wasema Kenyans speak better English than we do. Ni vile uongee na accent yao, but una pronounce vitu the way they should be pronounced. Na Kenyan English is British English, by the way. Ni Kenyan English. British aongea differently. Uliza, uliza, uliza Timo awambie. Accent ya British ni different kidogo. American ni different kidogo. Iko influence na hizo ma tribe zao. Hii kitu ni noise sana, by the way. Hope ita interfere kwa sound. Hiyo DF ina clean. Mwana the camera ime last longer leo, half an hour. That's a good sign. Manze, acha nikamalizie video kwa sababu nakaribia parking saa hii. Sasa nimalizie video hapa hivi. Sijui acha niangalie hit. Ija hit sana, iko poa. So ndio hivyo wasee baza. Unajua kama ni first time unawatch channel, mi mu na strive kuinspire wasee, kuwa motivate, kuwa educate na kuwa transform to what? To be a better version of yourself. The default setting, what you should be. Not what you were or what you used to be. Hapana, what you should be. What should you be? A rich MF. Sasa niseme MF, siwezi ongea juu ya hiyo story ya sahi. Na kasi kidogo na majikumaanisha. You're supposed to be getting richer every single day. Every day una get rich. Every day. You wake up, you are richer than you were yesterday. Hii ndio nataka kuinspire wasee wadu hivyo. Kuna wasee wananisikiza, kuna wasee wako hapa for entertainment. Sawa, okay. But kumbuka, the decisions you make today will make who you become tomorrow. No questions asked. Ukiwa wewe ni msee mediocre, utakuwa na mediocre decisions, mediocre attitudes. Kwa tu hivyo. Unaona, huwezi fake it hiyo. It is what it is. Sawa se, nimeingia parking, maana kile hii ime parking ndio hii. Truck ndio hiyo, truck ya white ndio hiyo, ndio yangu. Haya, gari ya white ile pale Audi ni yangu. Truck nyingine ndio hii ya red ni yangu. Kwa nini? Si ati I own them in the business. Who cares? I don't even own them. I don't own anything. I own nothing, but I control everything. Hiyo ndio idea. Own nothing, control everything. Hiyo ndio idea ya business. Sasa se. Poa poa basi. So kile na do mpaka nimewafikisha hapa leo gas station bana. Unaona ija overheat leo. Imekuwa impressive leo. So if the first time you're watching me this channel, jina yangu ni Albo. Channel ni Maisha States. Swali, comment down below. Like the video, inasaidia ku transmit hii video kwa watu wengi. Subscribe if you haven't already. Don't be a stranger. Unajua kuna wasee watch alafu wanatembea. Wewe subscribe tu, kuwa part of the family, ni poa hivyo. We need you here. We need your input. Kumbuka hivyo. Usipite tu njia. Wacha ka comment pia. Ama vipi? Wacha comment at least ndio. Unajua comment yako ni valuable. Mimi najua nimesema nini?
Nimewambia mchukue, kila mtu achukue picha yake, aweke picha yake hapo. Why is it important? I want to put the face kwa hiyo number, kwa sababu najua hizo kile unaandika, that's a real human being on the other side. Hata kama una account mbili, umechange jina, sawa, naelewa. But weka picha yako, kama uweke picha yako sawa, naelewa pia. Lakini you are real people on the other side.
Kanoti, kanare, godi to godi, nagusa, ni sare.
Sasa acha niweke ngata bana, sijui kama nimefilm hiyo, nisha film before ngata. Ita waste time sana.
Ngori.
Poa poa. Next time basi. Wazi wazi. Peace.